Unajua ni vyema tujue kwa sababu
Sentensi hivi katika wingi.
Aha, sentensi katika wingi.
inaweza kuwa ametoka na hajafika.
Ukimpiga chura teke,
Chura.
Sawa.
unaongezea mwendo.
Aha, ukimpiga chura teke unamwongezea mwendo.
Sawa.
Nikasema kwamba kabla hujaandika sentensi katika wingi, angazia nomino na nini tena? Viwakilishi ambavyo ni vya ngeli na vya nafsi. Angazia pia viambishi ngeli na pia nikasema uangazie vimilikishi iwapo vimetumika: angu, etu, ako, enu, ake, au. Nikasema pia unaangazia nini? Vioneshi, mfano huyu, huyo, yule, hawa, hao, wale. Kwa hivyo kuna baadhi ya vipengee muhimu ambavyo unafaa kuangazia. Ukimpiga chura teke unamwongezea mwendo. Wingi wake utakuwa ni
Piga.
Ukiwapiga vyura mateke.
Ukiwapiga chura inakuwa vyura.
Vyura.
Ukiwapiga vyura teke inakuwa mateke.
Mateke.
Eh? Ukiwapiga vyura mateke
Unawaongeza.
eh? Swali lilikuwa
Ukimpiga chura teke.
Ukimpiga teke.
sasa itabadilika uki, itakuwa m. Si ni wengi sasa, mkiwapiga vyura mateke una inakuwa mna, mna waongezea mwendo inakuwa miendo, eh?
Miendo.
Mwendo unakuwa
Miendo.
inasalia kuwa mwendo, mwendo, eh? Wengine wanaweza wakasema nyendo, nyendo. Mkiwapiga vyura mateke mnawaongezea nyendo au kipenda mwendo. Aha, swali la pili.
Tunampenda chura wetu kwa sababu huosha choo vizuri.
Tunampenda chura wetu kwa sababu yeye huosha choo vizuri.
Aha, tunampenda chura wetu kwa sababu yeye huosha vyoo vizuri. Kumbuka chura hapo sasa si mnyama, ni nani? Ni topasi, yule mfanyakazi ambaye anafanya kazi ya kunadhifisha misala. Kwa hivyo wingi utakuwa
Tunawapenda
Tunawapenda
tunawapenda.
machura
chura.
Machura. Kumbuka wingi wa chura kama ni topasi, tutachukua ma katika wingi.
Machura.
Tunawapenda machura
wetu.
Tunawapenda machura wetu
Wetu.
wetu. Angu inakuwa etu
kwa sababu
Babu
kwa sababu
wao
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 huosha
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 vyoo vizuri.
vyoo
vyoo
vizuri.
vizuri. Kuna tofauti kati ya vyoo, choo, wingi wa choo ni vyoo, na kuna tofauti ya vioo. Vioo umoja ni kioo, wingi utakuwa vioo, lakini choo wingi utakuwa vyoo, V Y. Swali la tatu.
Baba alinunua mkunga sokoni tukamfanya kitoweo.
Baba alinunua mkunga sokoni tukamfanya kitoweo.
Huyo mkunga sasa si mwanadamu, yule mtaalamu wa kuwasaidia wanawake wapate salama. Huyo atakuwa sasa ni samaki baharini, anaitwa mkunga. Na nikasema akiwa ni yule mtaalamu hospitalini wa kuwazalisha kina mama, mkunga watakuwa wakunga. Lakini kama ni samaki, mkunga, wingi ni mi.
Miku.
Kwa hivyo jibu litakuwa
Babu.
Baba.
Akina.
Akina. Umoja baba, wingi akina baba. Akina baba
Akina baba
Walinunua
walinunua
mikunga.
mikunga. Hawa ni samaki wakiwa wengi.
Masokoni. Masokoni.
Tukawafanya
Hmm?
Tukawafanya kitoweo.
Tukawafanya kitoweo, wingi Vitoweo.
Vitoweo.
Ehe, huo ni mchuzi. Ha. Utampata mtu akienda kwenye mgawani ama hotelini anaitisha apatiwe nini? Ugali kwa samaki. Mimi ningekuwa mhudumu pale hotelini, ningekuletea samaki mbichi na ugali, sababu umeitisha ugali kwa samaki. Wengine wanasema nipatie ugali kwa mbuzi, mimi nitakuletea mbuzi amefungwa kamba shingoni na ugali. Hatusemi nyama ya mbuzi ikishapikwa inakuwa ni kitoweo ama mchuzi wa mbuzi. Kwa hiyo ukienda hotelini wafaa kusema kwamba nipatie mchuzi wa samaki kwa ugali ama ugali kwa mchuzi wa mbuzi, sio mbuzi na samaki. Wakishapikwa wanakuwa ni vitoweo ama michuzi. Swali la nne.
Mama huyo alijifungua
Mama huyo alijifungua salama kwa msaada
wa mkunga.
Aha, mkunga sasa hapa ni yule mtaalamu ambaye nimesema kazi yake ni kuwafaa wanawake waliohimili wakiwa tayari kujifungua. Na nikasema wingi wake utakuwa ni wakunga, na wingi wa mama ni
Kina mama.
Akina mama, sio wamama na wababa. Hicho ni Kiswahili ambacho kinakera sana na kuudhi. Kiswahili fasaha ni akina mama. Akina mama
hao
hao
walijifungua.
Walijifungua. Na utagundua tumetumia jifungua kama lugha ya tasfida, lugha ya heshima na adabu, badala ya kusema walizaa. Walizaa ni lugha ambayo ashakum si matusi, haina adabu. Maneno hayo ni makali. Kwa hivyo kupunguza ukali wa maneno tunatumia tasfida kuficha ule ukali na kuyeyusha ukali wa maneno. Kwa hivyo akina mama hao walijifungua
salama.
Walijifungua salama kwa msaada wa nani?
Wa wakunga.
Eh? Kwa misaada. Mmoja wa msaada ni misaada. Kwa misaada ya
wakunga.
Wakunga. Kwa misaada ya wakunga. Swali la tano.
Andika sentensi hizi katika umoja.
Aha, umoja, naam.
Manyani walichupi
Manyani walichupia miti hii.
Aha. Manyani. Umoja wa manyani ni Kwa hivyo jibu litakuwa
Nyani. Nyani alichupia mti huu.
Nyani
Aliuchupia. Umoja wa miti ni Aliuchupia mti hii, mti huu.
Mti.
Chupia ni kitendo cha kuruka kutoka chini kwenda juu. Utakuwa una chupa. Chupa ni kitawe, ni neno ambalo lina maana zaidi ya moja. Lina vitawi vingi, ndio maana ya kitawe. Maana nyingine ya chupa unaweza ukasoma kwenye kamusi yako, utaweza kubainikiwa. Swali la pili.
Samaki walioza wakanuka shombo.
Samaki walioza wakanuka shombo, umoja utakuwa samaki alioza, baada ya kuoza akanuka shombo. Sio chombo. Chombo ni kifaa kinachotumika katika kufanya vitendo mbalimbali. Shombo ni harufu mbaya inayotokana na harufu ya samaki. Hasa hasa samaki akioza ananuka shombo, harufu mbaya sana. Harufu hiyo inaweza ikafanya upate kichefuchefu. Kichefuchefu ni ile hali ya kuhisi kutapika. Kwa hivyo ni harufu mbaya sana, usitamani kuhisi harufu hiyo.
Kunusia harufu hiyo. Swali la tatu,
Vipepeo walitua kwenye maua mazuri.
Vipepeo walitua kwenye maua.
umoja utakuwa
Kipepeo.
Kipepeo.
kipepeo alitua
Kwenye
kwenye
ua
ua
nzuri.
zuri. Tunapoangazia ngeli ya lia, katika umoja pale unapata vivumishi vya sifa havichukui kiambishi ngeli. Mfano tukiangazia gari, gari ni ngeli ya lia, wingi ni magari. Tunaposema gari ni hatusemi gari ni ndogo, tunasema gari ni dogo. Wingi magari ni madogo. Tunapoangazia labda tunda, hatusemi tunda ndogo, tunasema tunda dogo, matunda madogo. Kwa hivyo katika ngeli ya lia unapata vivumishi vya sifa huwa havichukui viambishi ngeli katika umoja, vinasalia vile vile, lakini katika wingi vinachukua viambishi ngeli ma. Dawati zuri, madawati mazuri. Jumba zuri, majumba mazuri. Gari zuri, magari mazuri. Sawa sawa. Ua zuri, maua mazuri. Swali la nne,
Wezi hao walitiwa mbaroni.
Wezi hao walitiwa
wezi hao walitiwa mbaroni usiku.
usiku.
Kwa hivyo jibu litakuwa
Mwizi huyo
umoja wa wezi ni
mwizi.
Mwizi.
mwizi huyo alitiwa
Mbaroni.
mbaroni
Usiku.
usiku. Kutiwa mbaroni ni nahau. Kumbuka nahau huundwa kwa kitenzi na nomino. Ukiona kitenzi na nomino, kundi la maneno ambalo lina maneno hayo mawili, unajua bila shaka hiyo ni nahau. Kwa hiyo ni nahau inayomaanisha kuandamwa na sheria. Na Waswahili wanasema mkono wa serikali ukikuandama kubanduka ni kazi. Mkono wa serikali ni mrefu na sheria hukata kuwili. Kwa hivyo sheria, ukivunja sheria kawaida unafaa kutiwa mbaroni na kesi yako kuanzwa kupelelezwa. Naam, swali la mwisho natumai.
Simba wakali walinguruma usiku kucha.
Walinguruma, sio guruma, walinguruma. Kwa hivyo umoja wa simba ni simba. Simba akiwa mmoja mkali alifanya nini?
Mkali.
Alinguruma, sio guruma, alinguruma usiku.
Kucha.
Usiku kucha, ina maana usiku wote alikesha huyu simba akinguruma. Sasa nataka tutambue baadhi ya viambishi ngeli na pia tutambue vya na
Hatujamaliza. Hatujamaliza.
oh, hatujamaliza. Naam, kuna swali jingine?
Na.
Naam. Je, nyinyi na sisi, nani anaopenda kucheza magitaa?
Ni kucheza magitaa.
Aha, je, nyinyi na sisi. Kwa hivyo itakuwa je, umoja wa nyinyi ni eh?
Wewe.
Ehe. Kwa hivyo tuna mi, we, ye, sinyua. Ati je nyinyi na?
Je, nyinyi na sisi,
Kwa hivyo itakuwa je wewe na
mimi,
mimi, naam, wewe na mimi,
nani
nani ana
anaopenda
anayependa, sio anaopenda, anayependa
kucheza
kucheza. Umoja wa magitani
Gita.
gitaa?
ni gitaa, sio ngitaa, eh? Sio ngitaa, ni gitaa. Wingi magitaa. Ukisema ngitaa, wingi wake utakuwa mangitaa, eh? Kwa hivyo ni gitaa, ninacheza gitaa, sio ngitaa. Haya, kuna swali jingine limesalia?
La.
La.
Sawa. Sasa nataka wanafunzi wangu watambue miundo mbalimbali ya maneno yaliyotumika katika sentensi hizi. Baadaye pia tutatambua viambishi. Tuanze kwa kutambua miundo ya maneno katika ngeli. Kumbuka tulikuwa tunaangazia ngeli ya awa, alafu baadaye tutambue viambishi ngeli. Nilisema viambishi ngeli ni nini? Viambishi ngeli ni sauti au herufi zinazotokea mwanzoni mwa vitenzi. Sawa sawa?
Naam.
Vitenzi. Waswahili pia wanaita vitenzi viarifa. Kwa hivyo ukitaka kujua kiambishi ngeli unaangalia kitenzi kiwapi, na ukishapata kitenzi kiwapi unaangalia mianzo ya vitenzi hivyo katika umoja na wingi, alafu utakuwa umetambua viambishi ngeli. Hapa tuna nini? Tuna vyura. Vyura ni muundo gani? Muundo wa cha via, si ndio? Aha. Hapa tuna machura. Muundo gani huo? Muundo wa kapa katika umoja na wingi ma, si ndio? Hapa tuna soko, masoko, huo ni muundo wa ma katika wingi, umoja ni kapa. Hapa tuna nini? Hapa tuna misaada na kadhalika. Hapa kuna nyani, huo ni muundo wa kapa umoja, wingi manyani, vile vile samaki. Kipepeo, vipepeo ni muundo wa kivi. Mwizi, wezi ni muundo wa mwi, we. Simba, simba ni muundo ambao haubainiki katika umoja na wingi, ni muundo ambao hauchukui viambishi maalum katika umoja na wingi. Na pale tuna nafsi, nikasema kwamba nafsi ya kwanza umoja ni mimi, na kiambishi cha nafsi ya kwanza umoja ni ni katika kitenzi. Mimi ninasoma. Sisi, kumradhi, wingi utakuwa sisi tunasoma. Kwa hivyo katika kiambishi ngeli pale utaona ni tu katika wingi, ni katika umoja. Nafsi ya pili, wewe unasoma, nyinyi mnasoma. Nafsi ya tatu, yeye, wao wanasoma.
Anasoma. Wanasoma.
Kwa hivyo huo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Natumai umejifunza mambo chungu nzima kuhusu ngeli ya awa, miundo ya maneno katika awa na viambishi ngeli. Kwa hivyo nitakupa kazi ya ziada katika kipindi kijacho. Kwa sasa, kwa heri.